Yes, kama kawa tulivyowaambia leo tutakuwa na wasanii ambao tupo nao hapa, lakini ni mtu ambaye kidogo amevuka boda, yuko ni mtu ambaye anatoka Burundi, anaitwa Gaga Gaga Blue.
Gaga Blue. Ni Gaga Blue, yeah.
Okay, tutakuwa naye hapa, tutapiga mastori kibao na tutajua nini jinsi anavyovaa yeye mwenyewe anapendeza, mziki wake jinsi anavyofanya, lakini pia tutakuwa na meneja wake Young Dee ambaye anamfanya yeye aweze kulani in da hapa Tanzania nzima kuzunguka kama jinsi ambavyo amezunguka kwenye show mbalimbali ambazo tumeziona hapo kati. Lakini pia tuna dogo mwingine ambaye naye pia ameingia kwenye game, tutakuwepo naye hapa. So twende break kidogo, tukirudi tutajua nini ambacho tumewaandalia. Lakini kabla ya kuondoka, pia niko na mlembo hapa anaitwa Happy
Naitwa Happiness Chaula and leo tuko na Gaga Blue, tuko na manager wa Young Dee, tuko na msanii mwingine, tuko na wasanii mbalimbali.
Young Dee.
Hiyo yote ni kutaka kujua fashion zao, wanaishije. Kama unavyomjua Gaga Blue ni msanii kutoka Burundi, msanii ambaye huko Burundi watu wanamjua, ana trend, ni mtu ambaye anavaa vizuri, anatisha, na kama unavyojua tukisema Young Dee ni mtu ambaye anafahamika na watu wote wanamjua, na ni mtu ambaye hata ukimtajia mtoto mdogo Young Dee mtu anamjua. Ni watu ambao wanapendeza sana, wanavaa sana, na tunataka tujue tu meneja wake anamvalishaje. Je, meneja wake anapendeza kama jinsi anavyomanage mtu wake? Tuende kwenye break fupi, Isa.
Yeah, tukirudi tutajua nini mas.
Tukirudi.
Yes, kama kawa jinsi ambavyo tumewaambiwa tumerudi, tulikuwa kwenye break kidogo tunapumzika, lakini pia niko na washikaji hapa tutapiga nao story kama jinsi ambavyo tulivyokuambia. So niko na meneja. Mambo vipi meneja?
Poa poa, mambo vipi mzee Chilulu?
Shwari, ni aje mzee?
Mungu mkubwa niambie.
Kama kawa za mishe mishe zinaendaje?
Kiukweli tunamshukuru Mungu, Mungu anaendelea kubariki, movement zinakwenda.
Okay.
Hata wewe naona kidogo sasa alhamdulillah movement zinakwenda, jambo la kushukuru mzee.
Okay. Huyu ni meneja yake Young Dee pia kama jinsi ambavyo tumewaambia. Lakini pia Young Dee alikuwa kwenye management nyingine, lakini sasa hivi ana management mpya. Inaitwa Touch Sound, sio?
Hapana, yupo katika management inaitwa King Cash.
King Cash, lakini imeundwa na Touch Sound pia ndani yake.
Yeah man. Yani Young Dee, yani labda tuongee ile ni team.
Okay.
Wanao manage Young Dee ni team nzima. Yani hiyo King Cash ndio pia ina manage Touch Sound.
Okay.
Yeah man. Kwa hiyo movement nzima za Young Dee za hususan muziki, anakula nini, anavaa nini, kwa wakati gani, anatoa ngoma wakati gani, hizo movement nzima zipo King Cash ndo anasimama.
Okay, kama jinsi ambavyo umemsikia, lakini Happy sidhani kama ulikuwa unajua hicho kitu ujue.
Nilikuwa sijui. Alafu ni sikujua kama kwanza Young Dee yuko kwenye management mpya. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho tunaenda kukijua, na pia tuko na msanii hapa kutoka Burundi.
Gaga Blue anaitwa.
Yeah.
Mzee vipi?
Poa poa.
Mambo yanaendaje?
Ah, safi bosi.
Ana salamu yake moja hivi ya Kiburundi amenifundisha bite.
Ni sawa.
Bite.
Yeah.
Ni sawa.
Okay. Unawaambia nini watazamaji ambao wanakusikiliza?
Nawaambia kwanza moja, nasema asanti kuona Tanzania niko happy na watoto wamenipokea salama na kazi zangu tu ziko zinaendeka sawa. Ya.
Kitu kikubwa ambacho umeona Tanzania labda kinaweza kikakupa exposure ya kuvuka kitu ambacho unachokihitaji, unahisi ni nini hasa?
Kwanza kitu kikubwa ni nchi ambacho niko nafanya hapa na mamedia wananipatia nafasi ya mimi kuonyesha kazi zangu na wananipatia nafasi ya mimi kujiexplain na kipaji cha aina gani na nimetoka wapi na pia na introduce kwetu. Hicho kicho naona ni kitu kikubwa sana kwangu, ni kitu ambacho chenye kitanipatia nafasi ya mimi kuonekana na watu wengi watakuja kunitambua.
Okay, we ni msanii mkubwa kati ya wasanii. Tukizungumzia wasanii wakubwa Burundi, we ni namba 2, of course unaweza ukashika.
Burundi.
So mimi Happy nilikuwa sijui hilo jambo.
Hata namba moja naweza akashika. Yeah.
Na ngoma zako pia nimeziona, lakini bado hatujaona ukirelease official kabisa. Inakuwaje unafanya ngoma, unafanya video, una audio, lakini bado hujafanya, inakuwaje?
No, Isa mimi nadhani hajalilizi hapa ndani. Ni kwa Burundi ameshakuwa ni popular, ni watu ambao wanakujua Burundi.
Okay.
Mi nimekuja Tanzania na nimefanya nyimbo yangu na Young Dee ambayo inaitwa Hivyo Hivyo.
Yeah.
Najua wengi wameiona na wengi wanaifahamu, sio wengi sana, lakini naweza nikasema wachache wameshaiona, ambayo audio nimefanyia Touch Sound Record ya producer Davi Makodi akikuwa na T Touch, video Msafiri kwetu studio. Ya nishafanya nyimbo na nishafuata na ya pili hapa hapa ambayo nime Queen video ni umber lulu.
Wow.
Anyway, kazi zangu nimekuja kufanya kazi professional kwa sababu nataka kuwa juu zaidi, okay? Na ndio kisa na maana kimenileta hapa kufanya kazi zangu, na nina imani Slow by slow mtanijua na mtaona kazi zangu.
Okay.
Okay, Isa, mi nilikuwa nataka nimuulize kama ameamua kuvuka boda kuja kutangaza hapa Tanzania, ni msanii gani? I mean, yes, ni msanii gani ambaye alimuona akamvutia hapa Tanzania? Na kitu kingine nataka nijue kama ana management, maana whether ana management yake huko Burundi, si ndio hivyo? Lakini hapa Tanzania ni nani anakumanage?
Naweza nikasema kwanza mimi na management ambayo inaitwa U&I. Management yangu ni ya Burundi, lakini manager yangu anaishi USA.
Okay.
Ya, na ambao wanaonisaidia hapa Tanzania naweza nikasema kuna Davi Makodi, kuna Nduna hapo namuona. Au katika watu wa kunipatia ushauri wa kuniambia pita hapa pita hapa. Ya, naweza nikasema au wako wananionyesha kuna huyu, kuna T Touch. Au ni watu ambao wamenichukua mkono na kuniweka chini kwa kuniambia utafanya kazi zako hivi. Sasa sina muda mrefu, lakini kazi zangu nina imani soon mtaona zote na plan zangu zote ambazo zimenileta hapa.
Okay.
Okay, meneja, nirudi kwako upande wako.
Yeah.
We ni kati ya watu ambao unawasupport sana wasanii wengi na tunaona vichwa vingi ambavyo vinafanya vizuri, tukihesabia Amber Lulu ametoka kwako, tukisema Young Dee sasa hivi uko naye, lakini Bright ulikuwa unasimama naye.
Ndio. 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 Bado pia nasimama naye.
Okay, lakini pia kuna mtu ambaye Msafi pia Q-Boy ulikuwa unasimama naye. Ni mtu ambaye unasupport sana watu.
Pia bado naye.
Inakuwaje? Yaani inakuwaje unawashika watu moyo huo kwamba inakuwaje?
Isa, kabla hajajibu hiyo swali nilikuwa nataka nijue inakuwaje anawashika watu na ilikuwaje mpaka akafika akavuka boda ikawa ni mpaka Burundi kwa.
Kwa Gaga Blue, Gaga Blue.
Yeah.
Yeah. Ilivyokuwa unajua mziki ni maisha kamili.
Yeah.
Tunavyoongelea mziki ni maisha kamili ambayo unalala, unauwaza, unafikiria.
Okay.
Umeona? Na iko kitu kipo kwangu.
Yeah.
Unaona? Labda nikurudishe nyuma tu, yani kabla ya huyu Mr. T unaomuona leo.
Yeah.
Yaani baadhi ya watu ambao wamemshika yani tangu ile kompyuta ya kwanza kufungua bwana za vichogo zile gonga hivi gonga hivi.
Yeah. Yeah.
Ni mimi mmoja wapo.
Ni wewe.
Yeah.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo muziki ni sehemu ya maisha, na pia nachoshukuru Mungu kila anachokifanya kwa kila anayomshika, uongo mbaya Watanzania wanabahatika kumuona. Labda nirudi kwenye swali la dada hii. Mara kwanza nakutana na Gaga Blue, mimi ndio nilompokea kwanza hapa Tanzania.
Okay.
Umeona? Anafika, lengo kubwa ilikuwa ni kurekodi tu. Unaona?
Nyimbo ya.
Akanielekeza tu bwana, mimi natoka Burundi.
Okay, nakumbuka nilikupigiaga simu fulani, tulikuwa na project fulani.
Ndio.
Ukaniambia nafanya ngoma na wa Burundi fulani na oh.
Na mmoja wapo ni huyu. Tumeshafanya na Burundi watatu kupitia yeye huyu.
Okay.
Nashukuru kwanza kuona Touch Sound inaendelea kuondoka.
Yeah.
Na ndio lengo letu kwanza kukamata ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati.
Okay.
Waitambue Touch Sound ni nani, Mr. T ni nani, Devi Makodi ni nani na King Cash ni nani. Yaani hilo nashukuru Mungu tumemleta na nani, labda niende nieleze kidogo tulijuanaje huyu Gaga Blue ya. Alivyokuja alikuwa tu alikuja katika process za kurekodi tu. Kwa hiyo akanipa mpango kazi. Unajua tena mtu akishakuelekeza, yani yeye kama yeye tulivyoongea watu wawili, nikaona bado hajitoshelezi. Nashukuru akaniambia bwana, mimi na uongozi wangu, bosi wangu anaitwa, jina lake kidogo limenitoka, unajua majina yake JC, anaitwa JC, lakini hayupo Tanzania, yupo Amerika ya. Sa unajua mara nyingi tunapokutana na wasanii mara nyingi unajua labda wanaongea kisanii tu, wanataka baadhi ya vitu hivi na hivi. Nikamwambia bwana, kitu nachoomba naomba unikutanishe naye. Kweli alifanya hivyo, akampigia simu na yule jamaa kweli yupo serious. Huyu jamaa ndo nina imani ndo mmiliki wa UNI Entertainment ya ambayo inasimamia movement zake na life maisha kama sikosei. Yeah. Kwa hiyo alikuja, alitoka nani akaja kuonana na uongozi mzima wa Touch Sound. Alitoka Amerika moja kwa moja akaja Bongo hapa, tukapanga mpango kazi. Unaona, baada ya kupanga mpango kazi ikabidi sasa atukabidhi. Bwana, kwa upande wa Tanzania tunaomba wewe katika movement zenu. Yaani mumsimamie kama wasanii wengine. Soon utakuja kumuelewa Gaga Blue ni nani.
Okay.
Kwa sababu yupo katika mikono salama kabisa kuhakikisha shughuli yake inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine ya.
Sehemu
Isa, nilikuwa nataka nimuulize sasa, turudi kwenye fashion, kitu ambacho kimetuleta hapa kikatufanya sisi tukutane hapa, yani ni kwamba wasanii wengi wanapendeza, wanaenda na fashion. Wewe kama manager umejiandaaje kuwafanya watu wa kutoka nchi mbalimbali?
kama meneja
Kwa mfano leo umepata msanii kutoka Burundi, kesho utapata kutoka Kenya, kesho kutwa let's say USA. Umewaandaaje kwenye kuwa brand ya kufanya wapendeze, kufanya yeah, hata
kwa brand, kuwafanya wawe watu fulani waendane na kitu ambacho wanakifanya.
licha ya kuendana na kitu ulichofanya, kushine na kutokana na wazalishaji wa hapa Tanzania, watengenezaji mamodo hapa hapa ndani, umejiandaa vipi?
Hii tumejipanga vizuri kwa sababu mfano mzuri unaweza kuupata kwa Young Dee. Unaona tulivyomwandaa Young Dee alivyoingia katika movement yetu, umeona kabisa akibadilika kuanzia muonekano wa nywele mpaka kiatu. Naona na pia huaga sisi wasanii wetu na brand kulingana na majira. Haiwezekani kipindi hiki cha saa jua kali tukaanza kumshindilia makoti na vitu vingine, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo sisi wasanii wetu huwa tuna brand kulingana na majira pia.
Yeah.
Yaani kulingana sasa kama da mwenyewe unaniona sasa hivi hapa na sandals na pants na nani, kipindi cha sama ambapo mwili unatakiwa na upumue. Tuweze kushindilia mijinsi na vitu vingine vigumu vigumu. Pia ipata kwa msanii wangu Gaga hapo namuona jinsi alivyo sasa ni sama ipo na pants. Unaona eh? Kapero, headphone hazikosekani kwa sababu muziki ni sehemu ya maisha yake, t-shirt kali. Ya, kipindi kama yani tuna brand kulingana na yani wanavaa kulingana na kipindi.
Okay. Turudi epi sijui, lakini pia twende break kidogo, tumeze maji, tuwape break wale ambao wanatufanya kuwa hapa tulivyo kama jinsi ambavyo tulivyo.
Na Isa, kabla ya break tungependa kuwakumbusha watazamaji kama tunavishwa na Hussein Pambakali.
Hussein Pambakali ndo anatuvalisha kama jinsi ambavyo unavyotuona. Unaweza ukatembelea maduka yake akiwa Kinondoni pamoja Tegeta, Tabata na Sinza madukani pia wanapatikana pale.
Yeah. Na Kariakoo usisahau.
Kariakoo pia wanapatikana pale.
Okay, tupate break fupi alafu tukirudi tutamuuliza sasa hapa meneja wake ye nani?
Young Dee, Gaga Blue, ya?
Swali nataka tumuulize tukirudi ni kwamba kwa nini wasanii waga wanapendeza kuzidi mameneja? Mameneja tunaona wako nyuma nyuma kwenye fashion, lakini wasanii ni fire.
Yeah, wasanii. Okay. Tukirudi. Okay, tumerudi tena katika kipindi chako cha Swagg Intown. Leo ni Jumatatu ambao tunaimalizia saizi ni saa 11 na kadhaa hivi ambavyo tunaenda kumalizia kipindi chetu. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye kutuma comment kwenye account ya kipindi, andika Swagg Intown, tuma comment yako hapo pia na utoe chochote ambacho wewe unahisi unaweza ukazungumza na sisi pia tutapita nayo na tutakujibu kile ambacho wewe umekizungumza. Tumerudi tena pia, lakini nataka nimuulize meneja hapa kwa kile ambacho unahitaji kumuuliza.
Yeah.
Tumeona umekuwa na watu wengi sana ambao wewe unawasimamia na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Hii haikupi wewe tabu kuhakikisha kwamba kila mmoja unamtimizia mahitaji yake?
Tabu haiwezekani kama kila kitu kipo kwenye ratiba. Unajua mtu anakuwa anashindwa ku manage vitu vyake. Kwanza maana kamili ya manager ni mtu ambaye anaweza kumanage vitu vingi. Umeona? Na kila kitu kikishakuwa kwenye ratiba hakiwezi kuvuruga kwa sababu tuna msaada wa maandishi, kuna vitabu. Leo pengine mfano siku ya Young Dee. Kwa nikifungua kwenye page ya Young Dee nakuta pale leo kuna hiki na hiki na hiki, kwa hiyo nashuka pale naandika, naenda kwenye vitendo. Pengine leo siku ya Gaga Blue, hivyo si tatizo kama unatumia sana kitabu.
Okay, tumeona kwamba umekuwa na wasanii baadhi, kwa mfano Q-Boy, umekuwa na Umber Lulu, umekuwa na Bright, lakini pia sasa hivi tumeona wana management zingine, lakini ndani yake wewe mwenyewe umesimama.
Ndio. Ndio.
Hiyo unaielezeaje kwamba unatafuta watu kwa ajili ya kuwasapoti au wewe, yani inakuwaje? Mtuambie.
Kwa mfano labda nielezee kama mfano sasa Touch Sound. Touch Sound ni kimbilio tuseme la wasanii wote wa Tanzania. Umeona eh? Wadogo, wakubwa, hivyo yani ni kimbilio la wasanii wote. Kwa hiyo sisi kama sisi tuna kazi kubwa sana kwa sababu kuna talent za aina tofauti tofauti ambazo hazina wasimamizi, umeona? Na unaangalia kabisa huyu msanii ana kitu ndani yake ambaye anahitaji uendelezo fulani. Umeona? Kwa hiyo siwezi kusema wasanii wote au mimi naweza nikawakamata kulingana na capital na vitu vingine. Na kwa siwezi. Kwa hiyo inakuwa huyu kulingana na talent yake basi naweza nikamshika mkono mpaka hapa, then nilikuwa naendelea kumtafutia fursa. Umeona eh? Ikipatikana fursa basi namkabidhi huko, lakini mwisho wa siku mimi nabaki kama mlezi kwa sababu kikubwa kinakuwa ni pesa. Umeona? Kule unaweza kumkuta mtu ana pesa lakini hajui movement msanii anatakiwa aweje na kwa wakati gani na atoe nyimbo kwa wakati. Kwa hiyo mwisho wa siku movement nyingine zote za sanaa yake naendelea bado mimi kuzisimamia. Yeah.
Okay, kama jinsi ambavyo tunamsikia meneja alivyozungumza, lakini pia nirudi kwa Gaga Blue. Gaga Blue. Nirudi kwako wewe hapo kwamba unauonaje uongozi ambao sasa hivi uko nao?
Uongozi wangu mimi kweli nashukuru Mungu uko sawa, ambayo yu endaye inanipatia kila kitu ambacho nachohitaji mimi na ndoto zangu kweli naona ziko zinakamilika. Pili nashukuru Touch Sound ambao wako wananipatia ushauri mzuri na niko naona kweli njia ambazo zako wanaonyesha kama ni hizo. Anyway, mimi niko poa kabisa, nashukuru kwa kila kitu. Mwanzo nimefika hapa ambapo ananisimamia kwa kunivalisha ile video yangu ya kwanza nilikwambia ilikuwa ni Q-Boy, ndio akasimamia mavazi mimi. Hii video yangu ya pili ambayo nimefanya nilikuwa navalishwa na Alfid.
Alfidi sasa hivi ndio ambaye mwenye anashimamia tena mimi kunivalisha. Anyway, kwenda naenda na badilisha badilisha, naenda nakutana na watu tofauti, naenda kutana na kila mtu kuna kipaji tofauti, okay? Inanipatia mimi akili na kujua nini ambacho chenye niko nafanya, naona njia yangu iko inaendeka sawa. Yeah.
Isa, nilikuwa nataka nijue anaonaje comfortability, yani ile kwa kuwa comfort kutoka kwenye uongozi wa kwanza mpaka kuja kwa uongozi wa huku. Unapata comfortability gani?
Zote zipo sawa kwa sababu meneja wangu wakati amekuja, ametoka USA akakuja kuonana na ambao watakao nisaidia hapa Tanzania, wameelewana. Wakati wameelewana, sijaona hadi leo kizuizi ambacho kinaweza tuma tusifanye kazi vizuri. Kazi zote, yani kila kitu kiko sawa.
Kwa hiyo uko comfort.
Yeah.
Na kwa mfano leo tukawa tunaitambulisha ngoma yako, Watanzania wengi wanataka kuwa wako excited kutaka kujua ni ngoma gani.
Ngoma yangu inaitwa Ivo Ivo featuring Young Dee, na ya pili inaitwa Nakupenda yangu mimi mwenyewe, na soon na cha nyingine mpya ambayo itafunga mwaka.
Inaitwa nini? Au ndo chini ya box?
Hiyo itakuwa surprise, yeah.
Okay, tunaenda mwisho mwisho wa kipindi chetu, tunaenda kumaliza, lakini pia tupia comment yako, andika Swagg Intown, tupa comment, andika ni nani ambaye unahitaji kuwa naye wiki ijayo kwenye kipindi. Vipi, mapungufu gani ambayo unayaona, unataka nani, vitu gani ambavyo wewe unahisi kwamba tuvifanye ili kipindi kiweze kuboreka zaidi pia. Narudi na meneja, tunaenda mwisho mwisho. Sasa hivi tunaelekea kipindi mwisho mwisho.
Ndio.
Una nini unawaambia Watanzania kwa kile ambacho unacho, wategemee nini kwenye mziki ambao unausimamia wewe sasa hivi?
Kwanza sijai kufeli kwanza, cha kwanza. Na mara nyingi waga nachukuaga vipaji kutoka chini na kuvileta.
Okay.
Sijai kufeli kwenye hiko, nachomshukuru Mungu kwa sababu mziki naupenda na ujua na nipo niseme ya maisha yangu. Kikubwa zaidi nawaletea Gaga Blue hapo. Saizi Tanzania tu Burundi. Gaga Blue kama unavyomuona hapo, UNI, Life Maisha, Touch Sound kama kawaida, King Cash kama kawaida, Nduna anasimama. Ni msanii mzuri, ana kipaji kikubwa. Watanzania naomba mumpokee na mumpe fursa yake inayostahili.
Okay.
Isa, kabla hujafunga nilikuwa nataka nijibu swali langu lile ambalo tulikuwa tumekatia kwenye break. Ni kwa nini sasa wasanii, waamini wasimamizi wa wasanii hawawi smart like wasanii wenyewe? Yani ni kwamba wanakuwa wako busy sana, wanajisahau au ni nini?
Au inakuwaje?
Swali lako lina changamoto lakini ni swali rahisi sana, ipo hivi. Unajua msanii ni brand ya, kwa hiyo msanii anapofeli mtu wa kwanza kutazama ni mimi. Kwa hiyo mimi muda mwingi sana huwa natumiaga kumfikiria msanii wangu aweje, apende, yani aonekane vipi, kwa sababu yeye ndo jibu la mimi, yeye ndo ananistiri mimi. Sijui kama unanielewa vizuri. Mimi nikipendeza sana alafu yuko msanii wangu akiwa kituko, hilo swali litakuwa gumu sana. Lakini kama msanii wangu anapendeza sana alafu mimi nakuwa nipo kawaida, kwa sababu muda mwingi huwaga nafikiria mambo mengi tofauti na msanii. Yeah. Sababu anaonekana sana. Msanii anaonekana sana, mimi nipo nyuma huko.
Okay, kama jinsi ambavyo umemsikiliza meneja jinsi ambavyo alivyosema, lakini pia kwa mwisho mwisho, je, watu ambao wanakutazama sasa hivi wanahitaji kukupata, wanahitaji connection na wewe, wanafanya vipi kukupata wewe?
Kiukweli labda turudi kwa sababu sasa mtu hawezi kujificha au kukimbia. Social network zimekuwa rahisi sana. Hata huku kujuana na upya ilikuwa ni social network. Yeah, imekuwa rahisi sana. Mfano Instagram natumia Nduna Songea ya pili, unaandika Nduna Songea alafu 02 utanikuta hapo, utakuta na michakato yangu yote, kila kitu utakikuta kwenye ofisi yangu ndogo. Facebook pia natumia jina langu la mama yangu alionipa kabisa, naitwa Laurent Ndunguru, ila nimeandika tu kwa kifupi Lau Ndunguru.
Okay.
Yeah.
Kama jinsi ulivyomsikia meneja ambaye anasimamia kazi nyingi sana za T-Touch pamoja na wasanii ambao wanatokea kwa T-Touch. Ukitaka kumpata unaweza ukaingia kwenye Instagram yake ukaandika Nduna Songea 2 pale unampata. Si ukiingia Facebook uandika Nduna pia unaweza ukampata pale. Lakini tumalizie sasa Gaga Blue pia. Unawaambia nini Watanzania au watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi na mziki ambao wewe unaufanya?
Mimi naweza nikawaomba pia na mimi wanitembelee kwenye channel yangu waone kazi zangu, pia wanifollow. Unajua Tanzania watu ni wengi, sisi kwetu tuko wadogo hapa mko mamilioni, unaona kwetu tuko milioni ndogo za watu. Okay, anyway, niko pote, YouTube Gaga Blue, Instagram Gaga Blue, iTunes, SoundCloud, Google Play, kule kote niko Gaga Blue hivyo hivyo. Niko na website ambayo unaweza kaandika www.gagablue.com. Unaona hizo zote hapo kote ni fasi unaweza kachukua kazi zangu na wakaona ambacho kitu niko nafanya. Sasa inaweza kanifurahisha wakitembelea wakiona kazi zangu, pia nina imani wataenjoy.
Ili tujue kwamba Watanzania wawe na imani kwamba tunayezungumza naye ni Gaga Blue.
Yeah.
Tunahitaji kupata kitu ambacho we unacho kuwafurahisha Watanzania, kujua huyu tunayemuona sasa hivi kwenye Swagg Intown ni Gaga Blue kweli.
Ni Gaga Blue kweli.
So tupe laza tu.
Mapenzi siyo miaka wala kabila, mapenzi kusikilizana na kuelewana. Utamu
Unanipaga utamu.
unanimaliza hamu, kwako sina macho, kwako siko kikulacho, kwako si banduki wala Mr. Kikiki, ivo ivo.
Okay, yeye hataki kiki kwa sababu imeonekana wasanii wengi sana wa Bongo wanahitaji kiki. So tunaenda mwisho kwenye kipindi chetu. Pia kipindi ni Swagg Intown kila Jumatatu saa 11 kamili mpaka 11:30. Pia unaweza ukaingia kwenye account ya kipindi pia ukaandika Swagg Intown ukakuta kila kitu ambacho tunakifanya hapo pia. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye account zetu za YouTube kupata vile vitu ambavyo sisi tunavifanya hapa. So ulikuwa na mimi mtangazaji wako naitwa Chilulu the Fighter, pia unaweza ukaniita Isa Chilulu, pia unaweza ukanipata. So unaweza ukaingia kwenye Instagram pia ukaandika Isa Chilulu, au ukaingia Facebook pia ukaandika Isa Chilulu, unaweza ukanipata kwa kile ambacho mimi nakifanya. Lakini pia tuko na dada hapa anaweza akaongea.
Ulikuwa na mimi Happiness Chaula ambaye unanipata kwa happiness_chaula. Then utaingia kwenye akaunti yetu ya YouTube kama kawaida Swagg Intown, na ukapata kuangalia vipindi ambavyo utakuwa ulivimisi.